Shalom. Jambo katika Mesia. Nafurahia. Ingawa kumekuwa na changamoto mingi na hapa na pale. Mimi jina langu ni Kimani Mungai, mwenyeji wa hapa, na nilipata tu nafasi ya kuwakaribisha siku ya kwanza wakati mlifika. Kawaambia karibu, na hatujaonana wakati mwingine. Hii ni kwa sababu ya pilika pilika za hapa na pale. Langu kwanza ni kutoa shukurani kwa Baba wetu Yahweh kwa sababu amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametuongoza, na pia katika kila jambo amekuwa pamoja nasi. Nafikiri wengi wetu wale ambao ni mara yao ya kwanza kabisa kuja katika sehemu hii, pengine wanaweza ona kana kwamba huwa inakaa hivyo wakati wote, lakini ni vile mwaka huu hata sehemu zingi kumekuwa na mafuriko, kumekuwa na mafuriko. Kwa hivyo sio kawaida ya kuwa na mvua kubwa hivi sehemu hii, lakini ni vile mwaka huu kumekuwa na mabadiliko ya anga kulingana na vile ilivyo. Na pia ni vizuri kutaja kwamba sisi kama wenyeji, nikiongea kwa niaba ya wenyeji, tumefurahia kuwa na mkutano huu wa vijana 2024, na pia tukafurahia kuwa pamoja na wana youth katika sehemu hii, ingawa tumekuwa na changamoto ya nyumba kuwa haiwatoshi wale ambao walihudhuria. Kuna watu wengi ambao wamekuwa wakikaa kwa tent sehemu, kama watu kitu 50 hivi wamekuwa wanakaa kwa tent, na sio ya kwamba tungependelea hivyo, lakini hatukuwa na budi, sababu wakati mko mnapumzika Sabato mkiwa watu 10, 20, mnaona nyumba ikiwa nini kubwa. Mnaangalia nyumba mnaona hii nyumba ni kubwa sana, lakini baada ya kutembelewa na wageni tukaona hii nyumba yetu ni kidogo. Kwa hivyo nataka kuomba wale ambao wamepatwa na baridi sana nje, kuambia pole sana, haikuwa kusudio letu. Na pia niwapongeze wale walikuja na mpangilio wa kusema tungetumia nyumba hizi zikiwa mbili kwa wakati mmoja, kwa kama vile ilivyo siku ya leo. Wale walitoka na hilo wazo halikuwa ndani yetu, pia tuliweza kuifurahia sana, tukaona ni vizuri ile nyumba wengine wangekaa huko juu na wengine hapa, huo utaratibu ukiendelea vizuri. Lakini kumaanisha kwamba tuna mambo ambao sisi kama wenyeji tumesoma, ambao wakati mwingine tukipewa mkutano kama huu tutakuwa tumefanya marekebisho, kwa sababu we learn through experience, mtu anajifunza kupitia yale mambo ambao anapatana na yao na hayo. Kwa hivyo langu ni kusema shukrani sana kwa kututembelea na pia kuwa pamoja nasi. Na kwa sababu muda wangu ni kidogo, najua kuna mambo mengi ambao yanafaa kuendelea siku ya leo. Ningetaka kutumia muda mchache sana, na ningetaka nisome vifungu viwili vitatu niongee kuhusu nataka kuwashauri hasa vijana kuhusu misusing your opportunity. Misusing your opportunity. Hiyo ni kumaanisha ni kutumia muda wako vibaya. Kutumia muda wako vibaya. Hiyo ni changamoto kubwa. Hasa huwa inashika vijana, na inapofikia umri ule unaokuja mtu anasema laiti ningalijua. Sasa kuzuia mtu kusema laiti ningalijua ni kutumia muda wake ipasavyo. Ukitumia muda wako vyema, utakuja kujuta, kwa sababu wahenga walisema majuto ni mjukuu. Na ili kuzuia jambo hilo la kuja kujutia nyumaye, ni vizuri kutumia muda wako vyema. Kwa mfano, Katika kongamano hili, najua tukifanya mtihani kamili naweza pata ya kwamba kuna wao wale walitumia muda wao vizuri sana, wakatumia muda huu vizuri sana, ile pesa walilipiwa na wazazi wao ama ile wamejilipia wenyewe, wakawa wameitumia vizuri, kwa sababu walipokuja hapa wamekuwa makini katika hali ya kujifunza na kuelimishwa kuhusu mambo ambayo yanahusu vijana na pia mambo ya imani. Sasa kuna hao ambao wakati watakapokuwa wakiondoka hapa watakuwa na furaha kubwa sana, wakisema kwamba ninayo mengi ambayo nimejifunza ambayo yatanisaidia kuyakabili maisha na siku zangu za usoni nimeweka msingi ambao ni imara. Hao ni wale walitumia muda wao vyema. Na pia kuna wale ambao wasingetaka kuwe na hata mmoja, watakuja kujutia baada ya miaka mingi sana. Wanasema, ole wangu ningeyazingatia yale mawaidha nilipewa wakati tulikuwa kongamano huko Oljororok. Kwa sababu mambo ya maisha yanategemea na lile umeweka ndani ya moyo wako. Na kusanyiko pamoja na wazazi wametumia nguvu mingi sana ili kufanikisha jambo hili. Na ingekuwa furaha yetu watu wote, hata wale wamefanya kazi jikoni wakashoka, hata mtu akikaa chini bado analala kwa sababu ya uchovu, wangekuwa na furaha kubwa sana ikiwa mambo yale ambao watu wamefunzwa wataiweka ndani ya nyoyo zao. Hiyo uchovu hata uona kama ni kitu. Lakini mtu anaweza sikia huzuni zaidi ikiwa muda huo umetumika haukumfaidi katika maisha ya kiimani. Kwa hivyo ninataka nisome, wacha nisome tu vifungu viwili vya watu ambao mtu mmoja alitumia nafasi yake vyema sana, na mwingine akatumia muda wake vibaya sana. Na hao watu ambao nitaongea kuwahusu ni watu walipata kibali cha kuja mbele ya mfalme. Kwa wakati huu tumekuja mbele ya mfalme wa mbingu na nchi ambaye ni Yahweh. Kuna wanayudhi wengine ambao wangali wako manyumbani, hawakupata nafasi ya kuja katika huu mkutano kwa sababu pengine wazazi walipungukiwa kifedha, ama wakawa wagonjwa, ama wakawa na changamoto zingine za kimaisha. Hawakupata nafasi, bali katika moyo wao walikuwa wanataka sana. Kuna mmoja nilifuatilia nikaona kwamba alikuwa anasema kuwekwa hii live streaming. Anasema kwa wale ambao sisi hatukuweza kuja, tafadhali angalieni mambo ya kuweka mambo haya kwa mtandao ili tupate nafasi ya kujifunza. Unasikia huyo mtu ndani ya moyo wake alikuwa na hamu sana ya kuja, lakini haikuwezekana. Lakini sasa pahali alipo anataka afuatilie apate kufanya nini? Kujifunza. Mwingine amepata kibali, amekuja, lakini hakutumia muda wake vyema na hakuweza kutumia muda wake ipasavyo, na kwa hivyo kwake itakuwa ni hasara. Hebu tuone mtu mmoja katika kitabu cha Hadasa, inajulikana sana kama Esther. Tupate mfano wa mtu mmoja, mwanadada mmoja. Nitaongea kuhusu kwa wadada wawili. Mmoja alipata wote walipata kibali ya kwenda mbele ya mfalme. Tuko katika kitabu cha Hadasa 7 ama Esther 7. Msomaji nisomee kwa haraka mstari wa 2 kuendelea mstari mpaka wa 4.
Nasema, mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme wangu utafanyiziwa. Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu na watu wangu kuwa haja yangu.
Mstari wa 4, maana tumeuzwa mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia. Kama tungaliuzwa kuwa watumwa na wafanyikazi, ningalinyamaza. Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Huyu ni mtu ambaye alipata kibali ya kuja mbele ya mfalme. Na alipokuja mbele ya mfalme, yale aliyoanena, aliyanena akiongea kuhusu watu wao. Ni wakati wa Israeli walipokuwa wamepangiwa kuangamizwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Hamani. Na wakati huo Esther ama Hadasa akaomba apate kibali ya kwenda mbele ya mfalme. Na alipoenda mbele ya mfalme, ombi lile aliweka mbele ya mfalme, kwa sababu aliambiwa chochote utakachoagiza kutoka kwa mfalme utapewa. Yeye jambo lile aliweza kuomba ni ya kwamba aweze kupewa kibali cha kufanya nini? Kuishi uhai pamoja na watu wake. Kwa hivyo hiyo nafasi aliitumia vizuri ya kwamba aliomba awe hai pamoja na watu wake, ingawa walikuwa wamepangiwa vile wataweza kuangamizwa na waishe watu wote, yani Wayahudi wote. Kwa hivyo wewe mwanayuthi ambao umepata kibali kuja mbele ya mfalme wa mbingu na nchi, ombi lako limekuwa lipi mbele za Yahweh? Ya kwamba akusaidie yale yote ambao umeyasikia yadumu ndani ya moyo wako, ama imekuwa jambo gani? Ni jambo gani ambalo umeweka mbele ya mfalme wa mbingu na nchi ambaye ni Yahweh? Kwa sababu kwa ajili ya wema wake umepata kibali, akafanya uweze kupata nauli, akafanya uweze kuwa na afya njema, akaweza uweze kukosa shida yoyote, akakuzuia katika shida yoyote njiani, ukafika salama salimin. Kwa hivyo kwake ikawa kwamba umepata kibali. Je, huo muda umeutumiaje? Hiyo ni swali la kibinafsi, mtu ajibu ya kwamba ameutumia vyema, ya kuomba kwamba ningekusihi Yahweh unisaidie katika mambo yale ambayo nimefunzwa, yanisaidie ili nidumu katika nyumba yako, niwe nikiona wema wako katika siku zangu zote za maisha. Kwa wale ambao wamekuwa na ombi hilo mbele ya mfalme, Yahweh atafanya nini? Atalitimiza. Na hao mambo mliweza kujifunza, atawasaidia kuyatimirisha, na maisha yenu ya hivi sasa na kuendelea yatakuwa ya furaha. Hebu tuone mfano wa pili wa mtu pia alipata kibali cha kwenda mbele ya mfalme. Tuende katika kitabu cha Mathayo 14. Tupate binti mwingine ambaye aliweza kupata kibali cha kwenda mbele ya mfalme, lakini muda wake akautumia vibaya. Kitabu cha Mathayo 14. Umefika hapo ndugu?
Fika.
Tusomee mstari wa 6 kufikishe 11.
Mstari wa 11. Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake, kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata Yohana mle gerezani, kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye.
Unaona huyu mtu pia amepata kibali cha kwenda mbele ya nani? Ya mfalme. Lakini alipocheza mbele ya mfalme, mfalme akamwambia kwa kiapo, chochote ambacho utakachokiomba nitafanya nini? Nitakupa. Lakini kwa sababu ya ushawishi wa mamaye akasema kwamba anafaa apewe nini? Kichwa cha nani? Ingetoka supu, akakunywa supu. Ungefanya na nini? Ukipatiwa kichwa cha mtu saa hii utafanya nini nayo? Ni kuzika? Hata itakusubua tu. Hata pengine kuanzia hapo alianza kupata madoto mabaya. Tunaanza kuona ndoto baya. Kupatiwa kichwa cha mtu hivi, Unawekewa kwa bakuli, unapatiwa. Na amepata kibali cha kwenda mbele ya mfalme. Akaambiwa kile chochote utakachoomba nitafanya nini? Nitakupa. Yahweh anatuambia ombeni chochote mtachotaka na mimi nitafanya nini? Nitawapa. Ni nini hasa tunapeleka mbele za baba yetu kama vijana? Ni jambo gani ambalo tunapeleka mbele za baba yetu? Sasa huyu binti akaambiwa kwamba apewe kichwa, akasema kwamba mimi zawadi ile ambayo unaweza kunipa nipatie kichwa cha Yohana Mbatizaji ikiwa kwa nini? Na kwa sababu mfalme alisikitika kwa sababu hilo jambo huyu msichana ameomba, aliona kwamba halina faida kwake kamwe, hakuna vile itamfaidi kamwe. Lakini kwa sababu aliapa, kwa sababu alikula nini? Kiapo, akasema chochote utakachoomba nitafanya nini? Nitakupa. Hakuwa na lingine. Lakini si afadhali angeomba switi, hata kama angekosa vitu mingi, si angeomba peremende ama kagumu, Kwa sababu hiyo atafanya nini? Atakula. Kwa hivyo ni huzuni sana ikiwa pengine tumekuja katika huu mkutano na iwe ya kwamba tumetumia muda wetu vibaya. Hata hapa tunakumbuka rais aliyekuwepo. Kuna mtu mmoja alipatiwa nafasi aombe vile kitu kile afanya nini nataka katika mkutano. Akaambiwa wewe omba kile unataka. Akasema anataka nini? Wale wanakumbuka. Kuna mmoja alisema anataka tu akalie ile kiti. Rais amefanya nini? Akalie tu. Mwingine anasema, kuna msichana naye pia aliambiwa hivyo, akasema kwamba naomba tafadhali unipe wiki moja, nitakuja kukuambia kile nataka. Rais aliposimama akamwambia hata sitakupa wiki moja, nitakupa mwaka moja. Wataonana na yeye lini? Kwa hivyo pengine sisemi hatutarudi Oljororok, lakini hatujui ni mwaka gani watu watafanya nini? Watarudi. Kama hukutumia muda wako vizuri, siku moja utakuja kufanya nini? Kujuta. Tumepatana na vijana wengi wanajutia maisha yao, na si kwa sababu hawakupewa mawaidha. Mawaidha alifanya nini? Walipewa. Kongamano inafanyika hata kule mashinani, inafanyika national kila mwaka, National Youth Camp inafanyika kila mwaka. Kuna wale ambao wanachukua hao mawaidha wanaweka ndani yao, inawafaidi sana. Na kuna wale ambao wanaona kama tu ni mzaha. Kwa hivyo nawasihi sana vijana, hebu mawaidha yale ambao umepokea kwa mkutano huu uyaweke ndani ya moyo wako, uyafanyishe kazi, na siku za baadaye utakuja kufurahia. Pia sisi kama mimi tumekuwa youth, ningetaka wale tulikuwa na wao youth wasimame. Wale tulikuwa na wao youth wasimame. Wale tulikuwa tuna na wao kwa youth. Niulize kwa mfano, nikuulize, umefurahia mawaidha yale tulikuwa tunapewa?
Nilifurahia sana.
Na yametusaidia sana. Eti chini. Kuna wale ambao tulikuwa na wao lakini hawako kwa hii kusanyiko. Wengine maisha yao yalifanya nini? Yalisambaratika. Tulikuwa tunakaishwa chini na hawa wazee, tunapewa mawaidha. Na sisi tunatega sikio, tunasikiza vile wanatuambia. Sasa tunafurahia jambo hili kwa sababu wakati huo wote tulikuwa tunapewa hao mawaidha, tukaweka ndani ya nyoyo zetu, tunapata matunda ya mambo haya. Kwa hivyo nawasihi, yokeni, tilieni maanani mafunzo yale ambayo mmepokea. Hata kama ulipata mambo mawili ama matatu, yaweke ndani ya moyo wako, uyatafakari, na atakuja kukusaidia. Nikimalizia, nataka kualika wenyeji wote.
Wenyeji wote kuje hapa tupate wimbo. Tutatupa wimbo mmoja ama mbili? Moja tu. Haya, asante. Tutapata wimbo moja. Okoeni muda, wenyeji wa hapa na wa Ol Kalou, kujeni nyote. Watu wa Oljororok, watu wa Ol Kalou, sisi sote ni wenyeji. Kujeni tupate wimbo moja na muweze kuokoa muda, kwa sababu muda ni mchache. Wale watakao, kwa sababu pengine anaweza kosa nafasi pengine ya kusimama tena, na washukuru nyote watu wale walikuwa kitchen, walimu na pia vijana, na mkienda muende na salamu zetu. Wenyeji, harakisheni. Muda ni mchache. Muda ni mchache, muda ni mchache. Muda ni mchache.
Twakũgooca Yahweh witũ nĩ ũndũ wa ciĩko ciaku njega. Irĩ na hinya na gĩtĩo nĩ ciaku Yahweh ũtũũraga muoyo. Haleluya Yahweh witũ, ngumo na ũgoci gũcokerere rĩtwa rĩaku Yahweh rĩnene, ngumo na ũgoci gũcokerere. Nyoni rũcinĩ tene cigakũgathĩrĩria Yahweh witũ, wĩ bata gũkĩra nyoni ciothe, tũgĩkũgooca tũthikĩrĩrie. Haleluya Yahweh witũ, ngumo na ũgoci gũcokerere rĩtwa rĩaku Yahweh rĩnene, ngumo na ũgoci gũcokerere. Ĩno indo ciothe iria tuonaga ũkĩũmba mũndũ ahana tawe, nĩguo riri waku wonekage. Haleluya Yahweh witũ, ngumo na ũgoci gũcokerere rĩtwa rĩaku Yahweh rĩnene, ngumo na ũgoci gũcokerere. Rĩtwa Yahweh witũ, nĩguo riri waku wonekage, wĩ mũkaru tene ona tene. Haleluya Yahweh witũ, ngumo na ũgoci gũcokerere rĩtwa rĩaku Yahweh rĩnene, ngumo na ũgoci gũcokerere. Nĩũkagiria maithori makwa, rĩu nĩnyonete ũhonokio, harĩ we ndĩarĩ ũhurũko. Haleluya Yahweh witũ, rĩtwa rĩaku Yahweh rĩnene, ngumo na ũgoci gũcokerere. Magũrũ make nĩ magaru, nĩmakenagĩrwo nĩ andũ othe, igũrũ na thĩ ũkagocwo. Haleluya Yahweh witũ, rĩtwa rĩaku Yahweh rĩnene.
Asanteni sana. Hao ndio, asanteni sana wenyeji. Asanteni sana wenyeji.
Shalom. Nimesahau kupeana salamu za Mama Nyambura wa Kiambaa, tuliongea na yeye akaniambia nipe wanayuthi salamu zake, niwaambia kwamba washike neno. Pia Elder Bet tuliongea na yeye na akanipa salamu. Mmepokea? Asante.
Asante sana brother.